Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, karibu sana. Leo hii imekuwa ni siku njema kuwa na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri, Jesca. Bila shaka watu wengi walitamani kuyasikia mambo mengi kutoka kwake. Tuko katika kuandaa albamu mpya na vitu vingi sana ambavyo ametuandalia. Nasi tukaona Simba kama tukamtafuta na tukaweza kuzungumza naye yale mengi ambayo ulikuwa uyafahamu na unatamani kuyafahamu. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji lakini pia msikilizaji, tujitambulishe kwa ufupi.
Kwa majina yangu naitwa Jesca Simchile, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimetokea mkoa wa Shinyanga.
Shinyanga, sasa hivi tunaongea tuko Dar. Nini ambacho umetuandalia? Nini ambacho umewaandalia wadau ambao walitamani kukusikia kwa muda mrefu sana?
Nimekuja Dar es Salaam kufata ubora wa kazi. Kwa maana hiyo nilikuwa nimerekodi audio yangu lakini sasa naifanyia video. Kwa hiyo nikatafuta studio yenye ubora na ndio maana umenileta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri sana. Ndio.
Na kwa muda gani ambapo ulikuwa umekaa kimya na sasa hivi umekuja, nini hasa watu wategemee kukiona cha utofauti kutoka kwako?
Actually si kukaa kimya, sema ni kama miaka 3 hivi tangu nimerekodi audio. Nilikuwa nikiendelea tu kufanya huduma katika level ya kikanisa na mialiko mbalimbali, lakini nimekuwa nikilalamikiwa na wadau wangu wakitamani kuona video. Kwa hiyo bado nilikuwa naumiza akili yangu wapi nitapata jibu la nipate kazi ile yenye ubora. Ehe, kwa hiyo nashukuru sana Mungu akaja kuniunganisha nikapata hii studio. Producer Mbangwa, yes, nikasema nije kufanya naye kazi. Nilikuwa nazifuatilia kazi zake zikawa zinanivutia sana. Kwa hiyo ilibidi nijipange ili nije nifanye kazi na ndio nimekuja. Ndio.
Sawa. Kwa Director Mbangwa tunaamini uko katika mikono salama na kazi tutegemee kuzipata nzuri. Mara baada ya miaka 3 kukaa kimya, tumekuja tumefanya kazi, tutegemee utakuja kuwa kimya ama tutegemee kazi baada ya kazi sasa hivi mara baada ya kurudi?
Yaani hapa ni hakuna kulala. Ya, ni kazi baada ya kazi. Sasa ndio tumeanza. Maana nilikuwa kama nimepoteza uelekeo kidogo kwa sababu sikujua connection ya kuendelea. Lakini sasa nimeshapata connection. Kwa maana hiyo hiki kimefufua. Kwa sababu tena nikirekodi najua wapi nitaenda kufanya video yangu na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo niseme kwamba wadau wangu wote wasichoke kuendelea kunifuatilia, watapata kazi zangu sio tu kwenye hizi video tunazozitoa, lakini watapata hata kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, Instagram, Facebook na mitandao mingine mbalimbali. Yes, kwa hiyo ni bandika bandua, wategemee mambo mazuri. Ndio.
Kuelekea mwishoni kabisa sasa hivi kuna masuala mazima ya AI. Tutegemee pia katika hii kazi ambazo unaziandaa AI pia imetusaidia kukamilisha.
Binafsi mimi sitegemei sana AI. Napenda vitu natural. Ya, namshukuru Mungu ambaye ameweza kunisaidia. Kuna kitu alichoweka ndani yangu. Hata nikiwa nimelala usingizini unakuta napata kama hizo message, napata mpaka biti napigwaje ninavyotengeneza ule mziki wangu ili niweze kuutoa. Kwa maana hiyo nasikiliza sana sauti ya Mungu inasema nini, nataka nifanye nini kuliko kutumia AI. Yeah.
Lakini mtumishi wa Bwana, AI zinaenda viral sana, zina trend.
Ni kweli zina trend, lakini naamini kwamba Mungu ni mweza wa yote. Ya, yeye akishasema ndio hakuna jambo litakalopinga. Yaani katika huku tunako yeye alikonielekeza, naamini kitu kitaenda viral. Ndio.
Na chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Mimi ni washukuru ndugu jamaa na marafiki pamoja na wadau wangu wote. Nawashukuru sana kwa kunivumilia kwa muda mrefu. Niwaambie kwamba mambo mazuri yanakuja. Tukae mkao wa kula. Wanasema kuambiwa kusikia haitoshi. Sasa tuweze kutazama sisi wenyewe. Asante sana.
Hapo tunaandaa ni album.
Ya, hii ni album inaenda kwa jina la Tushikamane. Ya.
Mweleze mtazamaji chochote kile.
Ya, kwenye hii album ya Tushikamane kama unavyoona hata kwenye bango letu, huo wimbo wa Tushikamane umetokana kwenye hiyo Zaburi ya 133 mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu kukaa kwa pamoja na umoja. Yes, lakini ziko nyimbo nyingi kama vile Tuimbe Tumepona, walizani wamemsulubisha Yesu wakafikiri wamemaliza kazi, kumbe ndio kazi ilikuwa imeanza. Ya, ziko nyimbo kama za ndoa, ya kuna wimbo wa ndoa mzuri sana.
Lakini kuna wimbo ambao umebeba maono pia ya huduma yangu, kwa sababu unaitwa Neema Yake Ingalipo. Yaani hata ukipitia jaribu lolote usisite kumdai Mungu, neema yake ingalipo na wewe itakusaidia tu. Kama mimi ilinisaidia ikanitoa kule mashimoni, amini na kwako itakusaidia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nyimbo ziko nyingi sana. Wewe usiache kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii utaona. Asante sana.